Jazari ni kituo bora, twamwomba Jalali, twamwomba Jalali, twamwomba Jalali, kiwe kinang'ara.
How many pillars of Islam? Eh?
Five.
The first one?
Shahada.
Tell all.
Shahadatu an la ilaha illallah.
The second?
Anna Rasulullah. Iqamatu salah.
Naam.
Itau zaka. Wa saum Ramadan. Wa hajjul bait.
Pillars of Islam kama uzielewi ni nguzo tano za Uislamu. Kama unavyowaona wamezitaja vizuri kabisa bila mushkil, na hii ndio knowledge ambayo unaweza kuipata tu shule ya Ibn Jazar.
Ibn Jazar TV.
Naam, uhali gani na karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo na hizi ni ripoti kutoka hapa Ibn Jazar TV. Na leo tuko katika shule pendwa ya Ibn Jazar Primary School, shule ambayo inapatikana Magogo Matatu, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana katika masomo ya secular, lakini pia maadili na bila kusahau kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Na nyuma yangu ni wanafunzi wa darasa la saba ambao leo wamekwenda kumaliza mitihani yao ya darasa la saba, na hapo unavyowaona ni kama dakika 20 wametoka kumalizia mtihani wao wa mwisho. Kabla hawajaondoka nikasema hapana, nije kuongea nao mawili matatu, lakini pia kukuonesha kwamba hatujawalea tu katika maadili, lakini pia wameondoka wakiwa na ujuzi pamoja na maarifa yasiyoelezeka. Ni kusalimie kwa salamu ya Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma ya kamera niko naye Muhammad Isa Gingi. Jamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali, hamjambo?
Hatujambo.
Mbona kama mmekasirika, mmenuna?
Hapana.
Naam. Karibuni kwa kipindi chetu.
Asante.
Naam. Kama unavyowaona wamekaa wametulia. Waswahili walisema ukimwelimisha mwanamke mmoja umeielimisha jamii nzima. Hii ndio jamii bora ya kizazi kijacho ambacho tayari kimelelewa wakielekea kidato cha kwanza. Jina lako?
Kwa majina naitwa Khansa Ali.
Khasa Ali.
Ndiyo.
Hongereni kwa kumaliza mtihani.
Asante.
Mtihani ilikuwaje?
Ilikuwa kawaida.
Ilikuwa kawaida.
Ndiyo.
Mashallah. Jina lako?
Kwa majina naitwa Ruwaida Ali.
Ruwaida Ali. Hongereni kwa mtihani.
Asante sana.
Mtihani ulikuwa kawaida. Wanatokea wapi?
Chamazi.
Chamazi. Yeah, nina maswali yanayohusiana na Uislamu kwa ujumla. Nitawauliza, nataka majibu. Sasa mchague wenyewe niwaulize kwa lugha gani? Kiarabu au niwaulize kwa Kiingereza au niwaulize kwa Kiswahili? Naam.
Kiingereza.
Mnataka kwa Kiingereza? Okay. Wamechagua lugha ya Kiingereza niweze kuwauliza maswali yangu. Yes. Moja kwa moja nianze kuuliza maswali yangu kwa lugha ya Kiingereza. Natamani niwaulize kwa nini wamechagua Kiingereza, lakini ngoja tu nifate kile ambacho wanakitaka. Lakini uelewe kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanya walimu wa shule hii ni kuhakikisha wanafunzi wanaongea muda wote lugha ya Kiingereza, na ndio maana huenda wamechagua lugha hiyo ili kuonesha kwamba wako vizuri sana katika lugha hiyo ya Kiingereza. Yes. My first question of today, I want to know which surah in the Quran, have no Bismillah? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ilham Salim.
In English?
My name is Ilham Salim.
Naam.
Surah which is not have Bismillah is Tauba.
Surah Tauba is the one who haven't Bismillah. Is it right? Yes. Naam. Nimemuuliza swali sura gani haina bismillah, yenyewe imeanza bila bismillah. Ni kweli ni Surah Tauba haina bismillah. Mtoto kama huyu hauwezi kumpata shule yoyote zaidi ya Ibn Jazar. Tunajivunia kwa hilo. The second one. The second question. There is a surah in the Quran. At the center of that surah, there is a Bismillah. Mention the surah and then recite for me the verse of that surah. Yes. Which surah? Uh-huh. Which surah? At the center of that surah, there is a Bismillahir Rahmanir Rahim. Then after, yes, listen to me. After mentioning it, you are supposed to recite for me that verse. Yes. Uh-huh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Sumaya Muhammad, and that surah is Suratun Naml.
That surah is Surah Namri, right?
Yes.
Uh-huh. Who can recite for me the verse of that surah? Uh-huh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Wa innahu au innahu?
Innahu.
Repeat again.
Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Kwa faida ya mtazamaji, swali langu lilikuwa linataka sura ambayo katikati ina Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikataka nijue, lakini pia nisomewe hicho kipande. Mmoja amesema Tauba amepata, lakini pia nimesomewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tayeb, tayeb. Yes, another question. Who was the fifth Khalifa? Fifth Khalifa of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes. Fifth, you know the five, fifth Khalifa. Yes.
No.
If no, raise up your hands. Raise up your hands. Yes. You?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Nohdat Bakari.
Naam.
There is no fifth Khalifa.
There is no fifth Khalifa. He. Anasema kwamba nimemuuliza swali sahaba watano wa Mtume, khalifa watano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ananambia hayupo. Haya ni maajabu. Let me ask them all. There is no fifth Khalifa? Yes? Okay. Yes, fifth Khalifa. How many Khalifa of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Four Khalifa.
Four Khalifa. Yes, mention all. The first one.
Abubakar Siddiq.
And another.
Umar bin Khattab.
Third one.
Uthman bin Affan.
The last one.
Ali bin Abi Talib.
Ni swali la kimtego ambalo niliwauliza sahaba watano wa Mtume anaitwaje? Ni kweli kwa kuwa wanaelewa, wamenambia hakuna sahaba khalifa watano hayupo. Makhalifa wako wanne kama ambavyo wameweza kutajwa. Ni shule ya Ibn Jazar pekee ndio ambayo unaweza ukawakuta watoto wakiwa na knowledge kubwa kama hii inayohusiana na Uislamu wao. Another question, are you ready to answer my question? Another one? Yes, okay. Oh, okay. Who is the youngest wife of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Who is the youngest? Yes.
My name is Raida Ali. I answer this question.
The youngest wife of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was Bi Aisha radhiallahu anha.
True, eh? Right? Yeah, the oldest one? The oldest one is Bi Khadija. Okay. Yeah, nimeuliza mke mdogo wa Mtume, nikaambiwa Bi Aisha, ni kweli. Lakini nimeuliza mke mkubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Bi Khadija radhiyallahu anha. Okay, another question. Which surah is the heart of Quran? The backbencher there.
My name is Fatma Hamis. The heart of Quran is Surah Yasin.
She's saying that the heart of the Quran is Surah Yasin, isn't it? Okay. My last question of today. There is a surah in the Quran, very short surah. If you recite it, thalathatu marrat, it is resemble as you have recited the whole Quran. Which surah?
My name is Khadija Saidi Khalid. My name is Khadija Saidi Khalid. Suratul Ikhlas.
Suratu?
Ikhlas.
Suratul Ikhlas. Nimeuliza swali hapa ni sura gani ambayo ukisoma mara tatu unakuwa ni sawa na umesoma Qur'ani nzima? Ni Suratu Al-Ikhlas. Can you recite for me that surah all? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwa Allahu ahad.
Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, utakuwa ni shuhuda na umejionea kwamba hatuwahifadhishi tu wanafunzi wetu Qur'an, bali tunawapa secular, lakini pia tunawapa maadili yaliyo bora, lakini pia kuwapa uelewa mzuri kabisa wa Uislamu. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Nikuache au nikuage kwa wimbo mzuri kabisa ambao tutaimbiwa na wanafunzi wetu wazuri kabisa wa darasa la 7. Pata raha ya wimbo huu.
Ibn Jazari, Ibn Jazari, Ibn Jazari ni kituo bora, twamwomba Jalali, twamwomba Jalali, twamwomba Jalali kiwe kinang'ara. Kiongozi wake Shehe Kaporo mwanzo aliiweka nia, ifikapo day of tomorrow inshallah itafikia. Alionyesha jitihada bila hata kurudi nyuma, alipambana nazo shida huku akimwomba Karima. Ilisimama tahafidhi kwa imara bila kuyumba. Ewe Allah umuhifadhi mlezi wetu ulomuumba, twamwombea sana kwa Allah azidi kumuimarisha, kesho kiyama mpe izza na peponi yawe maisha. Amin. Ibn Jazari, Ibn Jazari, Ibn Jazari ni kituo bora. Twamwomba Jalali, twamwomba Jalali, twamwomba Jalali kiwe kinang'ara.
Naam, kama ulivyosikia wimbo mzuri kabisa ukizungumzia shule ya Ibun Jazar, lakini mwisho wakamwombea dua mkurugenzi wa shule hii Sheikh Othman Ali Kaporo. Kwa niaba ya wote walioandaa kipindi hiki, jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Siku ya tarehe 14 mwezi wa 9 2025 ni siku ambayo usikose kumleta mwanao. Usaili wa kwanza utafanyika hapa hapa shuleni. Mlete mwanao kwa ajili ya taaluma bora pamoja na maadili Bora, bila kusahau uhifadhiji wa Quran, shule bora kabisa inayoongoza kwa kuhifadhisha Qurani Tanzania. Nikutakie jioni njema na wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye.